Naam, karibu karibu karibu. Awali ya yote hakikisha umebonyeza batani nyekundu imeandikwa subscribe chini ya video hii ili usipitwe na habari zetu. Asante. Naam, ubunifu, ubunifu, ubunifu. Leo nimetembelea stationari moja ambayo sitoitaja, lakini nimekutana na ubunifu huu, hakika umenivutia sana, hivyo nikaona sio mbaya tukishare idea nanyi marafiki. Cheki ubunifu huu. Huyu mtu baada ya kukosa kitambulisho cha taifa akaamua kujibunia kitambulisho chake mwenyewe ili kuhifadhi namba yake ya NIDA. Hata kama hajapata kitambulisho ataweza kupata namba yake ya NIDA ambayo ndiyo kitambulisho.
Kama na laini tumeua laini.
Hakika ubunifu, ubunifu, ubunifu.
Eh,
Cheki ndugu yangu.
tumeua zingine, yaani zinakufa na laini moja ndio hivi.
Kitu cha msingi nisinukuliwe vibaya kwamba labda kuna njia tofauti ya kutengeneza namba ya NIDA. Fuata utaratibu uliowekwa kupata namba ya NIDA. Lengo la kuonyesha video hii ni wewe tu kuona baada ya kupata namba ya NIDA, hiyo namba yako ya NIDA unaitunza vipi. Kama huyo mwenzetu kaamua kuitunza kwa namna hii hapa mpaka kalamineti. Hakika ni ubunifu wa hali ya juu sana. Naam, tumezoea kujionea ubunifu tofauti tofauti toka kwa watu tofauti tofauti wenye kuacha watu midomo wazi kulingana na vile vitu walivyovigundua au walivyovibuni vinaonekana ni tofauti kwenye jamii. Hakika vinasababisha watu kutaka kushare idea hizo ili na wengine waweze kujifunza ubunifu. Naam, binafsi nimeguswa sana na hili swala, hivyo nikaona bora ni share idea na nyinyi marafiki ili nipate kuona maoni yenu.
Sasa hivi namaliza mwezi.
Nini mchango wako kuhusu huyu jamaa?
Nimeanza zangu kufundisha Iringa nikatokea.
Je, kakosea?
Kwa Bros hapo Kiduka.
Je, yupo sahihi?
Ya tunakaa hapo juu hapo.
Au angefanyaje ili iwe bora zaidi? Lakini lengo la huyu mtu ni kuhifadhi namba yake ya NIDA na si kutengeneza kitambulisho cha NIDA.
Kwenye Tigo haiwezekani. Kwenye Tigo ni mzigo mkubwa. Oya. Haina noma. Mida wasi utokea.